Nikashtuka sana, nikaacha kila kitu, nikakimbia haraka nyumbani kwangu. Nilipofika nikamkuta Wandema amekaa chini sakafuni kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwake analia. Nikiwa na hofu kubwa, nikapiga hatua kuusogelea mlango wa chumba cha Wandema ili niangalie ndani ya chumba. Kuangalia nikamuona mke wangu na mtoto wakiwa wamelala sakafuni, huku kila mmoja akitokwa na mapovu puani na mdomoni. Sikuweza kuhimili nilichokuwa nakiona. Nikahisi mwili kuishiwa nguvu na macho kuanza kupoteza uoni. Nikawa naona kiza, nikaanguka chini na kupoteza fahamu. Sikujua kilichoendelea, nikaja kushtuka nikiwa hospitali. Kushtuka nikamuona muuguzi amesimama mbele yangu. Muuguzi aliponiona nimeshtuka, akamuita daktari. Daktari alipokuja akaniambia, unajisikiaje? Nikamjibu nipo vizuri. Baada tu ya kumjibu nikakumbuka kilichonifanya niwe pale, nikaanza kulia. Daktari akanishika bega akaniambia, pole sana kaka, jikaze, wewe ni mwanaume. Akaniuliza, utaweza kuzungumza? Kuna watu wanahitaji kuzungumza na wewe. Nikamwambia nitaweza, ni kina nani? Akaniambia usijali, utawaona. Kisha akapiga hatua kuondoka. Baada ya sekunde kadhaa wakaingia watu wawili wanaume, wakaja moja kwa moja wakasimama pembeni ya kitanda changu, wakajitambulisha kama maafisa wa jeshi la polisi. Wakaniuliza wanaweza kunihoji kuhusiana na tukio lililotokea nyumbani kwangu. Nikawaambia ndio. Wakanipa pole, wakanitaarifu rasmi kuwa mke wangu na mtoto wamefariki. Nikajikuta natokwa na machozi mfululizo. Moyoni nikajiambia nimeua mke na mtoto wangu. Wale maafisa wakaniuliza maswali kuhusu historia ya kiafya ya mke wangu na mtoto. Wakaniuliza kama wana historia ya magonjwa ya mfumo wa kupumua. Nikawaambia hapana, hawana historia hiyo. Wakaniuliza kuhusu Wandema, ana muda gani nyumbani kwangu, na je, hakuwa na ugomvi au kutoelewana kokote na mke wangu? Nikawajibu hapana. Wakaniambia wanamshikilia Wandema kwa uchunguzi zaidi, lakini wataendelea kuchunguza ili kuthibitisha kama kifo cha mtoto wangu na mke wangu kilikuwa ni cha kawaida au kulikuwa na mauaji. Baada ya hapo wakaniaga wakaondoka. Nikabaki mwenyewe nalia kwa uchungu kila nikifikiria kuwa mimi ndiyo nimeua mke wangu na mtoto wangu na mwanangu. Nikawa nahisi kudhulumu uhai wa familia yangu. Machozi ya uchungu yakawa yananitoka muda wote. Nafsi ikawa inanisuta kwa dhambi kubwa niliyoifanya kwa familia yangu. Basi nikaruhusiwa hospitali, nikaenda kumstiri mke wangu na mwanangu. Baada ya mazishi nikapambana kwa kila hali kuhakikisha Wandema anatoka polisi, nikiamini kuwa mimi ndiyo nilisababisha vifo vya mke wangu na mwanangu, hivyo ninawajibika kuhakikisha Wandema anatoka polisi, sababu hana hatia. Nikafanikiwa kumtoa Wandema polisi na kumaliza jambo la uchunguzi kwa kuhakikisha hakuna kesi. Nikamrudisha Wandema kwao, nikabaki mpweke mwenye huzuni, lakini huzuni haidumu kama kuna faraja. Taratibu huzuni na kumbukumbu ya kifo cha mke wangu na mtoto vikaanza kupotea kichwani mwangu. Ana akaanza kucheza nafasi kubwa kuhakikisha ananitoa kwenye majonzi na kunisahaulisha yote yaliyotokea. Akafanikiwa kufanya hivyo, nikawa naye huru sasa. Mchepuko ukawa ndiyo Mother House. Ana akahamia nyumbani kwangu. Maisha yakaenda namna hiyo kwa miaka kadhaa. Nikanogewa na penzi la Ana, nikatangaza ndoa. Mara kadhaa nafsi ilikuwa ikinisuta, nikijiambia kuwa Ana kwa namna moja au nyingine ndiye aliyesababisha kifo cha mke wangu na mtoto wangu. Lakini kwa mapenzi ya Ana kwangu na raha alizokuwa akinipa, nikajiambia kifo hupangwa na Mungu. Kama ni makosa hata mimi nilikuwa nayo kukubali ushauri wa Ana. Wakati mipango ya harusi inafanyika, siku moja asubuhi nikiwa ofisini, Nikapigiwa simu na sekretari wangu. Kupokea akaniambia, boss, una mgeni. Nikamuuliza nani? Akaniambia ni mdada. Nikamwambia muulize anaitwa nani. Baada ya sekunde kadhaa, sekretari wangu akanijibu kwa kusema amesema anaitwa Wandema.